Nataka leo nikuonyeshe, nataka niufanye huo mdomo wako uwe kama bakuli. Najua ukishafika tu lazima utaweza kuwaeleza. Huwezi ukakubali kuendelea kuwa na hiyo hali. Huo mdomo wako nitaufanya uwe mkubwa kama bakuli. Lione lilivyo, jitu zima ovyo, wewe si ni mzee kabisa. Lakini kazi tu kutongoza mabinti za watu. Nataka liwe funzo huko. Ukiwaambia tu familia yako, basi mdomo wako utarudi kama kawaida. Nitaweza kubadilisha tena. Lakini endapo utaendelea kudanganya tu, utabaki hivyo hivyo maisha yako milele. Naomba utoke hapa, fanya haraka.
Hapana, hapana binti yangu, naomba unisamehe. Naomba unisamehe sana. Nimekubali makosa kuwa mimi ni mzee, lakini ni mzee wa hovyo. Nimekubali, kwa hiyo naomba unisamehe. Unavyosema kuwa unataka unifanye mdomo wangu uwe mkubwa kama bakuli, huoni binti yangu utaniaibisha na kunidhalilisha? Nilikuwa nakuomba tu unisamehe binti yangu, yaishie hapa hapa. Maana ukinifanya mdomo uwe mkubwa hivyo, jamii itanichukuliaje? Ni kweli mimi na wake wawili wananipenda sana na nina wajukuu pia wengi. Sasa unaonaje binti yangu ukinipa adhabu hii, jamii itanichukuliaje? Naomba unisamehe sana, nipo chini ya miguu yako. Naomba unisamehe, nionee huruma binti yangu. Nimefanya haya yote ili kukuonyesha kuwa nimejifunza. Naomba unisamehe na uhakika sitarudia tena.
Nasema hivi, toka hapa kabla sijakubadilikia. Nikishasema nimesema, siwezi kubadilisha.
Ha, mume wangu, vipi tena? Mbona huo mdomo umekuwa mkubwa sana? Kuna kitu gani ulichokifanya huko? Na mbona toka ulivyotoka jana haujarudi? Umelala huko huko. Ni kitu gani ulichokifanya huko? Hivi unajua unatisha sana. Yaani hata hapa mimi najikaza tu kwa kweli. Mume wangu. Mbona hata sielewi jamani. Na ilikuwa ni zamu yangu. Ilikuwa nitakuwa ulale huku. Lakini sasa yani hata nashindwa kuongea jamani. Hebu naomba uniambie ni kitu gani kinachoendelea. Unajua unanitisha sana mimi. Sijui tu wajukuu zako wakikuona itakuwaje na watoto wako. Yaani ni mtihani huu kwa kweli. Ni ajabu sana, sijawahi kuona mimi.
Mke wangu, naomba unisamehe mke wangu. Yaani kiukweli hata mimi sijui nini kinachoendelea. Maana nilijikuta tu ghafla nipo polini mke wangu. Na nilipokuwa polini nilizimia. Ile naamka tu ghafla ndo nikajikuta mdomo umekuwa mkubwa. Mdomo wangu umekuwa mkubwa ghafla kama bakuli. Lakini kusema ukweli sijui chochote mimi, na naomba univumilie tu mke wangu. Najua we ni mkarimu, utanivumilia kwa kila kitu. Hapa nilipo mke wangu, najuta hata kwa nini nilioa mwanamke mwingine. Wewe ndio huwa mkarimu, unanisikiliza. Najua nikisema niende kwa yule mwanamke mwingine atanifukuza kama mbwa. Hana huruma kabisa. Kwa hiyo mke wangu, mimi najua unanipenda na unanijali pia. Kwa hiyo nilikuwa naomba tuvumiliane tu, tuvumiliane mke wangu.
Wewe. Nahisi kabisa kuna kitu ulichokifanya kibaya huko. Kwa nini umeanza kujibulabuza? Kwa nini unachengesha mada wewe? Yaani kwanza nakushangaa. Wewe si uliniona mimi sifai. Lakini enzi zangu wakati unanitongoza mimi, ulisemaga nitakuwa mimi tu maisha yako yote. Lakini leo ukaniona mimi sifai, ukaenda kuwa mwanamke mwingine. Nataka leo utoke hapa kabla hata watoto wangu hawajakuona. Unajua unatisha sana. Unatisha mno. Alafu mume wangu, nikwambie tu kweli, yani siku hizi unaonekana una tamaa sana. Yaani kama navyokuona tu unavyoenda kuongeza mwanamke mwingine. Yaani tamaa zimekuzidi mwili, lione lilivyo. Jamani unatisha. Naomba utoke hapa. Wewe leo ni wa kunisifia mimi. Si umeshaniona mimi sifai, unayemuona mzuri ni huyo mwanamke, alafu hapo unaanza kuninafikia mimi. Toka hapa na unafiki wako.
Mke wangu, naomba unisamehe sana mke wangu. Nakiri makosa yangu. Ni kweli nilianza kukuona kama vile hunifai, lakini kumbe nilikuwa nakosea.
Unajua hakuna mtu aliyekamilika, mke wangu. Kusema ukweli, wewe ndiye unanijali na kunithamini, lakini yule mwanamke mwingine, kiukweli roho inaniuma sana. Kwa nini nilioa mwanamke mwingine? Maana hata hanijali kama mume. Nikienda kule hafanyi majukumu yake kama mwanamke, hanitengei maji ya kuoga, hanipi chakula, yani nakuwepo kuwepo tu. Lakini nikirudi hapa kwako, wewe ndiye tulizo la moyo wangu, unanijali kwa kila kitu, unanipenda. Kwa hiyo mke wangu, mimi naomba unisamehe kwa nilichokifanya, lakini kusema ukweli, upendo wangu wote wa dhati upo kwako na siwezi kukuigizia mke wangu, ndo hivyo.
Nimefurahi kusikia hivyo. Kumbe huwa nakunyosha eh? Asante sana kwa taarifa. Nilikuwa namchukia lakini kwa sasa nitaanza kumpenda penda. Yaani amenifurahisha mno. Kumbe huwa anakunyoosha eh? Na bado wewe si uliniona mimi wa nini? Na sasa mimi nakuona wewe wa kazi gani? Baba, naomba ugeuze. Naomba ugeuze baba, naye akajionee hii movie ya leo iliyokuja. Nenda tu baba, nenda jamani kwa katoto kabichi kabichi, nenda eti, nenda, sitaki kukuona na hilo domo lako, lione lilivyo. We najua kabisa mimi unanichukia, unampenda ule mwanamke. Unaanza kuninafikia mimi hapa. Mjinga ni ninafahamu kila kitu. Yule mwanamke umemnunulia gari, mimi hata baskeli tu sina, lakini yeye tayari mwenzangu ana gari. Kila kitu unapeleka kwake. Siku hizi hapa hata matumizi hautoi, lakini kule nasikia unaoshaga hadi vyombo, unapika, yeye amekaa. Naomba baba uende, nende jamani kwenye tulizo lako la nafsi uliolitafuta. Wewe si uliniona mimi wa kazi gani? Pumbavu. Toka hapa bana, usitake mimi nipate dhambi. Kwanza ni muda wa swala, nahitaji kwenda kuswali mimi. Yaani hapa mimi namwachia tu Mwenyezi Mungu. Lakini ningekuwa sina watoto, ningetoka kabisa mimi. Lione lilivyo, unanitia hasira tu. Nimekuvumilia sana we mwanaume.
Mke wangu, usiseme hivyo. Unajua nimefanya haya yote nikarejea kwako nikiamini wewe ndiye kimbilio langu. Sasa kama na wewe mke wangu utaanza kunifukuza, mimi nitakuwa mgeni wa nani sasa? Mke wangu, ukiangalia ule upande wa pili ndio hamna kabisa, hakuna mapenzi yoyote. Wewe ndiye nakuamini na kukutegemea. Ukinifukuza wewe, mimi nitaenda wapi mke wangu? Naomba tuishi wote mke wangu, tuendelee kupendana kama zamani. Na kuahidi mke wangu, nitakupenda na nitakupa mapenzi yangu yote ya dhati. Kwa hiyo sioni sababu yoyote ya mimi na wewe kutengana mke wangu. Sioni sababu kuu ya kututenganisha. Mi naomba tu, naomba uniache niendelee kukaa hapa, tuendelee kuishi pamoja mke wangu. Kwa nini hutaki kunielewa jamani? Siku zote wanasema kufanya kosa sio kosa, bali kosa ni kurudia kosa. Naomba unisamehe sana mpenzi wangu.
Husitaki niongee maneno mabaya. Naomba unipishe. Pisha bana, unanichefua mimi. Yaani mimi sitaki nipate dhambi jamani, hapana kabisa sitaki. Naomba utoke, si una wake wawili. Eh? Si una wanawake wawili wewe. Naomba unipishe basi. Nipishe, mimi sitaki kuongea maneno mengi.
Sasa sijui leo nitaenda wapi. Ama kweli kutongoza tongoza ovyo sio mchongo kabisa. Huyu binti amenifanya nimekuwa kituko. Yaani hapa naogopa hata watoto wangu wakiniona. Yaani nimekuwa mtu wa ajabu, sijui nitafikia wapi. Alafu kibaya zaidi, haya maeneo kuna watu wengi. Inabidi niondoke hapa, mwisho wa siku nisije nikaonekana ikawa kituko. He, na hiyo nyoka mbona ni kubwa sana? Hiyo nyoka mbona ni kubwa sana? Asije akawa ni yeye, maana mara ya mwisho alisema yeye ni jini. Alisema ni jini. Du, huyo nyoka wa ajabu kweli. Sasa hapa hamna muda wa kupoteza. Ngoja nikimbie, ngoja nikimbie mie, nijinusuru maisha yangu.
Sasa leo nataka nikuonyeshe, umeshindwa kusema ukweli, nitakuonyesha mimi ni nani.